Exclusive interviews, I got exclusive videos tonight. Kibaba Ye kutoka kwake Chin Bees, Kababa Ye, right?
Kababa yeah.
Yeah. Kababa Ye, Pepeta ulimsikia na alihit kinoma kwenye club yako, kwenye simu yako, kwenye TV yako, kwenye radio yako kupitia rekodi ya Pepeta. This time Chin Bees is back with a brand new video. It's crazy. Lakini pia niko na Sajna, mlikuwa mnamuita Sajna wa Iveta. Akasema acheni kuwaita wasanii na nyimbo zao ambazo zimehit kwa sababu watashindwa kukua kutoka kwenye hizo nyimbo. So sasa hivi tunamuita Sajna. Tukaribu sana kwenye show bro, ni aje?
Asante sana bro.
Umebadilika.
Anaitwa Sajna Vanilla, Sajna City Maker.
Sajna Vanilla tena mzee.
Sio Sajna ya.
Anaitwa Sajna. Ni msanii ambaye ametoka kwenye Bongo Flava miaka mingapi iliyopita?
Da.
Umesahau hata Iveta alitoka mwaka gani?
Toka 2009 huko.
Toka 2009, umeona bana. Toka 2009 ulimfahamu kwenye rekodi ya Iveta, amerudi kwenye game right now, ana brand new video utaitazama kwenye show muda huu. Lakini pia unakumbuka Rose Ndauka alitangaza kwamba ana msanii, right? Niko naye kwenye FNL, naye pia ana video yake mpya, so stay tuned for that. Luffa, yuko wapi Chin Bees?
Yeah, what's up, what's up bro? Chin Bees, kuna mambo yametokea ambayo yako nje ya uwezo wetu kama sisi Wanene Entertainment. So yeah, so kashindwa kuja.
True that. I heard kwamba sasa hivi hayupo tena Wanene Entertainment. What's going on? Nimesikia kwamba hayupo Wanene Entertainment.
Hivyo ni vitu personal vya kampuni, so hatutoweza kuviongelea kwa sasa hivi mpaka itapofika muda sahihi wa kuviongelea.
Yeah. Vipi wewe lakini umeondoka kwa Quick Rocka huko kwa Wanene Entertainment sasa hivi?
Yeah.
Are you making hits? Unatengeneza ngoma mzee?
Yeah, ngoma zipo kibao kama Kababa Yesu ni tumekuja kuachia kama hivi.
Eh. Weusi umewatengenezea ngoma gani mpaka sasa hivi?
Ya, usi ngoma nyingi. Kwa mfano Jinako ana ngoma mpya inaitwa Nuru.
Umemtengenezea wewe?
Yeah.
Nadia Mshaduli ametengeneza nani?
Ni Goncha pia yuko Wanene Entertainment.
Uko Wanene Entertainment, eh?
Yeah.
Yes, Luffa man, kwenye Friday Night Live naomba uitambulishe video mpya ya Chin Bees.
Yeah, okay, ni video mpya Chin Bees inaitwa Kababa Ye. Mtapata kuisikiliza sasa hivi chini ya mkono mzima Luffa, Luffa, Luffa.
Yeah.
Yeah.
True that, yo. Let's check this video out.
Yeah, Wanene Entertainment.
Fika ya, nashukuru Mungu pia.
Badilika sasa hivi. Eh. Sijui umechoka, sijui umekua. Nataka kujua umechoka au umekua.
Amekuwa huyu jamaa.
Umekua, eh, hujachoka eh.
Hawezi kuchoka binadamu bwana.
For real. Ulikuwa unafanya nini hapo katikati?
For real. Da, mipango tunajua kuna maisha mengine tofauti na muziki pia.
Ulikuwa mvuvi?
Kwa hiyo hapana, sio Sam, sio hivyo.
Ulikuwa unajenga nyumba? Ulikuwa unafanya nini?
Hapana. Kuna matatizo yalitokea katikati hapo, mama yangu alikuwa anaumwa pia mpaka ametutoka.
Pole sana.
Kwa hiyo kuna maisha mengine siwezi kuongea, ni ya kwangu mimi pia.
Pole sana, pole sana. Ndo maana nikakuuliza ili nijue kitu gani kilitokea hapa katikati. Mbona mamako alikuwa anaumwa?
Alikuwa anaumwa mwisho wa siku ya.
Ameugua, amefariki.
Kwa hiyo mwaka juzi tumefanya hivyo kila kitu.
Ilikuwa ni lini hiyo? Mwaka juzi. Pole sana. Baada ya hapo
Baada hapo ndo unajua kumsahau mtu ambaye alikuwa ni tegemezi lako sana ni kazi ngumu, kwa sababu mama yangu alikuwa ameshachana na mzee wangu toka na hiti nafanya nini.
ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengine naweza nilikuwa nafanya mimi namsaidia mama.
Yeah.
Alafu kuna mambo mengine yakatokea, siwezi kuzungumzia mengi kuhusu mara ya kwanza vile pia. Kwa hiyo ni hicho tu kitu kilinipamisha kuhusu mama yangu.
Yes, sasa hivi uko tayari kurudi kwenye muziki. Muziki ulikuwa unafanya zamani tofauti kidogo na sasa hivi.
Ya, ndo nimerudi bro, kwa sababu muziki naujua, ukija kuangalia vijana wengi sana nyumbani kwetu kule wameiga kupitia mimi.
Sasa hivi muziki umeona umebadilika. Kama nani?
Wengi tu mnawajua wametoka kule.
Kama
Baraka Da Prince, Mwanza,
kwenu wapi? Kwenu wapi? Mwanza. So ni Baraka the Prince, eh?
Mo Music nini. Pia napenda kwamba naona kwamba ule umri wetu ule kuna watu wanafanya vizuri kutoka mwanzo.
Momi.
Kwa hiyo nafurahi kwamba nilianza mimi na wakafuata wengine pia, ni kitu kizuri sana kwetu.
Okay.
Yeah.
Yes, abana Sajna ana video yake mpya, unaweza ukaitambulisha?
Yeah, na video yangu leo mpya nimeleta inaitwa Uko Wapi. Naomba mnipokee kama zamani. Nimerudi rasmi pia na hasira sana na hii kazi mpaka initendea haki safari hii.
For real? Yeah, man. It's crazy.
Naomba muangalie sasa hizi.
Let's check this video. Rekodi mpya ya Sajna 29, 20, 20, mwaka 2009 alihit kinoma na Iveta, man, was a big record. Unaona bana, kwenye Bongo Flava is back right now kwenye game. Umeshanielewa. So hii video umefanya Malawi unaniambia?
Yeah.
Okay. Inabidi tutazame video ya Kaso. Kaso ni msanii wa Rose Ndauka. Unakumbuka Rose Ndauka ana Ndauka Entertainment. Ni Rose Ndauka Entertainment au Ndauka Entertainment?
Ndauka Entertainment.
Ana Ndauka Entertainment, na huyu ni msanii wake anaitwa Kaso. Hii ni video yako ya pili tunaitambulisha.
Yep. Pili pili. Yep.
Alishaikujaga hapa one time tulitambulisha video yake ya kwanza. Unaweza kuitambulisha bro?
Yo, naitwa Kaso.
Natamisha leo video yangu Friday night.
Yake Kaso amemshirikisha Dogo Janja, umetoka kuitazama kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Asante sana kwao Serengeti Premium Light, wanatupa mashavu kuanzia saa 3 mpaka saa 5 kamili za usiku. Nakumbusha unywe kistaarabu na haiuzwi kwa yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. It's the beer right now that you wanna test. The Serengeti Premium Light ni light beer ya kwanza Bongo yenye ladha. Get that right, au sio? Unanipata kwa shilingi 1500 tu. Halotel muda wote tuko hewani kuanzia saa 1 usiku mpaka muda fulani vya saa 12 kamili asubuhi kupitia ile bando la chipsi bando kutoka Halotel kwa shilingi 100 tu ya Kitanzania. Tunazungumza usiku kucha, lakini pia jiunge na Halotel ili uweze kuenjoy internet yenye kasi zaidi. Sam, naomba muulize Mrisho Mpoto, hivi hata akienda chooni anaenda bila viatu? Alishawahi kusemaga akienda chooni sometimes anatumia viatu, sometimes atumia, lakini anahakikisha kwamba aenda kwenye vyoo ambavyo ni visafi. Alishawahi kusemaga. Mrisho Mpoto kapendeza mavazi ya halisi Kitanzania. Haya, yani kuache tuwe pamoja hadi mwisho wa show. Of course, Mwarabu Super Mbuyu anasema hivyo. Hawa Boko, asante sana pia kwa comment yako. Madelini Sihaba, asante kwa comment yako pia. Na cheki na New Sonde Mtanashati, asante kwa comment yako pia. Asante wote ambao umetuma comments leo juu ya video kali na interview za wasanii. Shout out sana kwake Rehema Msangi, Foto Vendila, okay, Ajabu Sambo. Shout out sana kwake Michael Faraday ambaye ametuma comments pia kwenye Friday Night Live, anasema anazama show kutoka Songea. Sama, unaweza kunikumbusha rekodi ya Sajna? Iveta mwanangu anaiperform hapa kama Sajna kakupita hivi, ukawa unasema vipi, mbona mimi simfahamu Sam, afu kama una force hivi tufanane. Ngoja nikuweke sawa, unaweza ukachukua mic mzee ukawaimbia, au umesahau mashairi?
Brother.
Unakumbuka mashairi ya wimbo wako? Shuka basi.
Najua moyo wako unahitaji raha, ila huku mjini kara.
Okay. Sama, let's do that show.
Oh, oh, Weveta
East Africa Radio.
ningojedia,
DJ Summer TZ.
ningojedia. Najua moyo wako unahitaji raha, ila huku mjini kara baridi inaumiza. Wewe sweta ulileta mzaa, sijui jibu rangu umepata. Kuhusu Saji kuja kwenu kukubaliwa, isije kuwa hadithi na ndoto. Walishaneleza mapenzi maji ya moto. Najua kwamba unanipenda mimi, babu wa kushoto, ningoje Iveta, Iveta kijijini ningoje mama, huku mjini nakutafutia mama, Iveta kijijini ningoje mama, huku mjini nakutafutia mama, subila ya vuta.